Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama sisi kama Mbeya Kwanza. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho sisi kama Mbeya Kwanza, lakini yote ya yote tunakwenda kukabiliana na Simba ambayo ni timu kubwa, tunaiheshimu. Sisi kama timu kwa mazingira tuliyokuwa nayo au tulikuwa nayo, kesho tunakwenda kupambana kwa sababu ni heshima moja nzuri sana, mtu umeshuka daraja afu unakuja kumfunga timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo sisi tunakwenda kesho kumfunga Simba kwa ajili ya kwenda kutunza heshima ya timu.
Ukiangalia Simba wao wamekuja na baadhi ya wachezaji wao, lakini hatujaona wale kikosi wenu. Na wewe kikosi chako, je, unadhani kikosi chako na kikosi cha Simba vinaweza kupata matokeo siku ya kesho?
Matokeo yanapatikana, cha msingi ni maandalizi. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kumkabiliana na Simba, naye Simba amejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri zaidi ndiye atakayepata matokeo. Lakini si maandalizi yetu sisi yako kesho kwa ajili ya kupata alama tatu kwa ajili ya mechi ya Simba.
Tutegemee kama kuna mchezaji yoyote labda atakosekana mchezo wa kesho.
Sina mchezaji ambaye nitakayemkosa, wote wazima wa afya, kwa sababu wenyewe wachezaji wenyewe kwanza wanaitaka mechi. Yaani wachezaji wenyewe wanaitaka mechi ya Simba. Yaani katika mechi ambazo wachezaji wengi wanazitaka ni mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini kwa mechi ya Simba ilipofikia hakuna mchezaji ambaye atakayetaka kujivunja, kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo naamini wachezaji wote mimi wazima.
Karibu. Mimi nitaka niongeze mwalimu. Mechi iliyopita walikosekana wachezaji wenu wawili ambao ni